Hujambo na karibu mtazamaji wa Zone Media. Jina langu naitwa Victor Moshi. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ametangaza kuwa nchi yake ya Ufaransa itaitambua rasmi Palestina kama taifa, hatua inayotarajiwa kuidhinishwa kwenye mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa mwezi Septemba. Uamuzi huo unalenga kumaliza vita vya Gaza na kupunguza mateso ya kibinadamu yanayowakabili raia wa eneo hilo. Akizungumza kupitia mtandao wa kijamii wa X, Macron alisema kipaumbele cha haraka ni kumaliza vita vya Gaza na kutoa msaada wa kibinadamu kwa raia. Amani inawezekana. Lazima kuwa na usitishaji mapigano haraka, kuachiliwa kwa mateka wote, msaada mkubwa wa kibinadamu kwa watu wa Gaza, pamoja na kuhakikisha Hamas inavuliwa silaha, Gaza inakuwa salama na kujengwa upya. Rais huyo pia alisisitiza umuhimu wa kuanzishwa kwa taifa huru la Palestina lenye uwezo wa kudumu na ambalo litakubali kuvuliwa silaha pamoja na kulitambua taifa la Israel ili kuchangia usalama wa Mashariki ya Kati. Hakuna njia nyingine, aliandika Rais Macron. Macron alisema amefikia uamuzi huo baada ya kupata hakikisho kutoka kwa rais wa mamlaka ya Palestina Mahmoud Abbas. Ufaransa inakuwa taifa kubwa na lenye ushawishi zaidi barani Ulaya kulitambua Palestina, ikijiunga na zaidi ya nchi 140 ambazo tayari zimelitambua taifa hilo. Hata hivyo, Marekani bado haijachukua msimamo huo. Mtazamaji wa Zone Media, hii ni taarifa kubwa kabisa usiku wa leo ambapo rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amegusa vichwa vya habari duniani kwa ukubwa sana kufuatia kulitambua taifa la Palestina rasmi kama taifa huru na taifa ambalo linaweza kujitegemea, lakini vile vile ni taifa ambalo linaweza likapata amani kama ambavyo mataifa mengine yamekuwa yakipata amani. Hatua hii inachukuliwa kama ni hatua chanya kwa rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kwa ajili ya kuonyesha umoja na nchi nyingine ambazo zinapinga kile ambacho kinaendelea katika ukanda wa Gaza. Salia na Zone Media kwa taarifa zaidi. Jina langu naitwa Victor Moshi.